Wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wanakataa kukula mwili wa Kristo ama kunywa damu ya Kristo kwa sababu wanajua yale ambayo wanafanya. Lakini unaweza pata mtu anaweza tumia tu huo mwili ama damu kwa sababu wengine wanaitumia, lakini anayeelewa siri ya damu ya Kristo ama mwili wa Kristo hautampata akitumia huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Naye Kristo atakufufua siku za mwisho. Wakati wewe saizi unatumia damu ya Kristo, haujielewi ni mambo mangapi ama mambo makani haya nitayafanya ili Roho Mtakatifu anipokee. Maandiko inasema atakufufua wewe, haimaanishi utakufa ndiye akufufue, atakufufua katika njia zake ili ukamwelewe Kristo kweli anakuhitaji.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli,
Kwa sababu mwili wa Kristo ni chakula chake cha kweli kwako,
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Na damu yake ni damu cha kweli, damu kinywaji cha kweli. Sasa wewe vile tunakaa hivi, tunapotumia mwili wa Kristo, tunapotumia kikombe cha Kristo, tunatangaza uzima wa Roho Mtakatifu, hatumrutishi kwa msalaba, lakini sisi tunapenda kumrudisha kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunapotumia mwili wake na damu yake, vifungo zako zote zitakatika. Ndio maana niliwaambia asiye na kazi atafanya nini? Atafunguliwa. Hata kabla meza ya Bwana iingie, kuna mtu katika mkesha ameshaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna ndugu anakuanga hapa hivi anatembeanga na ndugu yangu hapa hivi. Leo asubuhi ameenda kazi. Leo asubuhi tu ndiye amekwenda baada ya mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Kwa hivyo amini Kristo unapompokea tu, na neema yake yenyewe inakupepa. Unapoanza kupanga mipango mibaya, unapata sauti inakuja inakuongelesha, inakwambia hii njia huende msuri. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Jiulize swali, wewe Kristo anakaa ndani mwako kweli? Kristo anakaa ndani mwako ama unajishukushuku? Niko na Kristo kwa moyo hii ama hapana? Hata unaweza uliza mtu swali, ukiniangalia mimi niko na Roho Mtakatifu ndani mwangu ama hapana? Unaexpect akujibu aje? Alafu akujibu nikiangalia sioni kama uko naye. Utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho Mtakatifu anakukaribisha kwake ili ukaweze kumjua, ili ukaweze kumpokea. Kuna mambo mengi umenenewa na watu, kuna mambo mengi umetupiwa na watu. Rafiki yako amekutupia mambo, hata wewe umemtupia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa yako kuna mambo yamekuwa mengi.